Jamani, niliwaambia ujenzi ndo kwanza unaanza. Kama unaona hapo mafundi wanapima pima. Hii nyumba tutakayojenga hapa ni ya vyumba vitatu, sebule, jiko na dining. Kama unaona mafundi wangu hapa wanapanga panga. Hapa nataka niwatolee mjengo hatari, na mnanijuaga mimi mwenyewe si boy, kitu ambacho nawatoleaga ni kitu cha maana. Kwa hiyo hapa leo nataka niwatolee kitu kizuri. Kwa hiyo hapa nawaambie ndugu zangu mnanitazama hapa kupitia DTV, jamani, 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 ujenzi ndo kwanza unaanza hapa. Wewe ambao unataka kujenga muda huu, jamani, huyu mtu ambaye anajenga hapa aliwekeza wekeza kidogo kidogo, alianza milioni moja milioni moja mpaka tukafikia kiwango chetu, tukasema sasa hapa tunaanza ujenzi ambao tunajua hata tukisimama tunaweza tukasimama kwa pesa ndogo. Tuko site, tunaendelea na ujenzi kama nilionyesha juzi, mafundi wangu walikuwa wanaandaa kwa ajili ya kupima pima vyumba, unakata vyumba hiyo, na niliwaambia hapa tunajenga vyumba vitatu na sebule. Lakini kama unaona, ngoja niwaoneshe ramani yetu jinsi ilivyo. Ni ramani nzuri moja, ni nzuri tu, ina muonekano nzuri hivyo. Kama unaona hapa itakuwa ni baraza la mbele, lakini hii hapo itakuwa ni sebule, lakini pale kutakuwa kuna dining, lakini pale kunakuwa kuna jiko, pale kunakuwa kuna corridor ile pale, lakini pale kuna hiki hapa ni chumba, kile kule ni chumba ambacho ni master, afu kile pale pia ni chumba pia nacho, lakini hapo katikati kuna vyoo kama unaona. Mafundi wanaendelea na kazi. Jamani, tuko site kama unaona hapa tunaendelea na ujenzi. Nilionyesha hatua moja kwa moja kuanzia mafundi wanapima, nimeonyesha wakati mafundi wanapima, nikaonyesha wakati ambapo tayari wako kwenye msingi, lakini sasa hivi unaona kama hiyo wamemalizia hapa, na maana kinachofuata hapa ni kufunga mkanda. Wanapandisha na wakishafunga mkanda, ramani yetu ndio utaiona kwa uzuri kabisa. Mambo yanaendelea hapo kama unaona, hata wanaweka zege mchanganyo hapo kwa ajili tu ya kuendelea na ujenzi. Jamani, nyumba ikikamilika itakuwa nzuri sana. Kama mnaiona hapa inaenda vizuri kabisa, mafundi wako kwenye kazi. Tulianza juzi tu hapa kufunga funga kamba, kuitengeneza, kuiseti ramani chini, lakini kama unaona sasa imaliza hapa, tutafanya mpango kwa ajili ya kujaza kifusi ndani. Kama unaona mchanga wetu ule kule umefika. Uzuri wetu hapa site umeme upo, maji yapo. Kama mnakumbuka nilikuja kutangaza viwanja hivi muda sana jamani, nauza viwanja, nauza viwanja hivi hapa sasa hivi watu wanajenga. Lakini pia hapa kuna viwanja kama viwili hivi vimebakia. Kama unaona kwenye ile nyumba pale, pembeni yake kuna kiwanja, lakini pia kwenye ile minazi kule pia kuna kiwanja imebakia. Viwanja viko viwili hapa. Kwa hiyo yote ambaye atataka viwanja ataniambia, Fabi bwana, mimi kwenye hivyo viwanja vilivyobakia hapo na mimi naomba kimoja. Maji yapo, umeme yapo, yani kila kitu kipo hapa. Kwa hiyo ina maana hauwezi kukosa, huduma zote muhimu ziko hapa. Kwa hiyo yote atakayehitaji kiwanja ataniambia, Fabi nahitaji kiwanja, atanipigia namba yangu ya simu iko hapo chini. Unaona ujenzi maana unaendelea vizuri. Anaonyesha tuko kwenye msingi majuzi tu, lakini sasa hivi tunaendelea baada ya kumaliza kufunga msingi. Lakini sasa tunaanza kupandisha hapo. Sasa hivi nyumba inasimama hii. Kwa hiyo wale watu ambao mnaanza kujenga, mlikuwa mnafuatilia hapa kuanzia tunaanza siku ya kwanza mpaka leo hii tulipofikia. Jana tunaonesha hali ilivyo sasa hivi. Ona mafundi wangu wanaendelea na kazi hapa. Hili ni baraza la uani. Lakini hii hapa pia ni corridor ambao hapa unakuta kuna mlango, kuna jiko, alafu kuna dining ile pale, alafu kuna sebule, alafu kule kuna chumba. Hii ni corridor, hiki ni chumba kingine, alafu kile chumba kingine ni master. Ni nyumba ya vyumba vitatu ambayo imetulia. Jinsi itakavyozidi kuwa, ikizidi kwenda hewani zaidi ndio jinsi ambavyo utazidi kuiona jinsi gani ilivyokuwa nzuri zaidi, na baraza lilivyokuwa kubwa hivi.